Kukosekana tena kwa mara nyingine nahodha aliyeteuliwa kuwa nahodha baada ya Dennis Onyango kuweza kustaafu soka pale nchini kuichezea timu ya taifa ya Uganda. Nahodha aliyetangaza kurithi mikoba yake alikuwa Emmanuel Arnold Okwi. Lakini katika kikosi cha timu ya taifa ya Uganda ambacho kimetangazwa muda si mrefu, ambacho kitacheza na Kenya, kitacheza na Mali, mechi hizo mbili za kufuzu kombe la dunia, kikosi hicho kocha Micho hajamjumuisha tena kwa mara nyingine Emmanuel Arnold Okwi. Lakini pia nadhani kutokana na majeraha, Tadeo Lwanga wa Simba naye amekosekana kwenye kikosi hiki kwa sababu anasumbuliwa na majeraha. Lakini kwa upande wa magolikipa walioitwa na Micho ni golikipa Lukwago Charles, lakini pia Watenga Isma, Matias Kigonya wa Azam FC ameitwa na Mtakubwa Joel naye pia ameitwa kwenye kikosi, magolikipa wanne. Lakini kwa upande wa mabeki walioitwa kwenye timu ya taifa ya Uganda ni Iguma Dennis, Kizito Gavin, Muleme Isaac, Kayondo Aziz, Amwai Timoth, Mugabi Davis, lakini pia Mlundo Livingstone, Rualiwa Harid. Mchezaji mwingine ni Semakula Kenneth, lakini pia Waswa Geoffrey naye ameitwa katika kikosi hichi. Naona na hata Joseph Ochaya kaachwa. Joseph Ochaya beki wa kushoto anayekipiga TP Mazembe naye kaachwa, hajaitwa. Lakini ukiachana na hiyo, kwa upande wa viungo Khalid Aucho wa Young Africans ameitwa, Levita John ameitwa, lakini pia Byaruhanga Bobosi naye kaitwa kwenye kikosi cha Uganda, Kazoza Hamad, Waiswa Moses, Kagim Shafik, Alan Okeo naye kaitwa, Poloto Julius naye kaitwa pia kwenye kikosi kwa upande wa viungo. Wakati kwa upande wa washambuliaji kaitwa Bayo Fahadi ama Fahadi Bayo, Yunusu Sentam kaitwa, Mkwara Steven, Oriti Ibrahim, Kiza Martin pamoja na Karisa Milton. Hawa ndo wameitwa. Kwa hiyo hapo ukiangalia kuna wachezaji ambao maarufu, Abdurulama beki hajaitwa, lakini ukiachana na huyo beki mwingine Nicholas Wadada hajaitwa. Ukiachana na Nicholas Wadada na Rumara Abdu, Joseph Ochaya wa TP Mazembe hajaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Uganda. Lakini ukija kwenye viungo Tadeo Lwanga nadhani ni kutokana na majeraha hajajumuishwa kwenye kikosi hichi. Kwenye safu ya ushambuliaji Emmanuel Arnold Okwi hajaitwa kwenye kikosi cha Uganda. Lakini ukiachana na hiyo kuna Patrick Kadu. Patrick Kadu naye amepotea potea, hajaitwa kwenye kikosi hichi. Faruku Mia naye sijamuona kwenye kikosi hichi. Nadhani kuna sababu mbalimbali Micho ambazo zimempelekea wachezaji hawa ambao wamekuwa wakiitwa mara kwa mara.